Wapenzi watazamaji wa YouTube channel yako pendwa kabisa ya Haswa TV, kama nilivyowaambia awali kwamba tuko Ndagoni, VETA ya Ndagoni kisiwani Mafia, na leo tumefika hapa kwa ajili ya kuzungumza na wanachuo hapa, lakini pia na walimu mbalimbali ambao wanatoa mafunzo hapa, na kozi ziko nyingi, lakini katika kozi hizo tunaanza na kozi ya ushonaji na ubunifu wa mavazi. Na kama nilivyokuambia, pembeni yangu nipo na madam ambaye ndio anahusika kabisa na kusimamia kwa upande wa ushonaji na ubunifu wa mavazi. Habari yako madam?
Salama, habari?
Nashukuru kabisa.
Uko poa?
Niko fiti. Habari ya VETA?
Karibu sana.
Asante sana, nashukuru.
Karibu sana.
Madam, ningependa ujitambulishe jina lako ili watazamaji wetu wa Haswa TV wakufahamu.
Kwa majina naitwa Madam Mashimba, ni mwalimu wa fani ya ubunifu wa mavazi. Tunatoa fani hii, kozi hii kuhamasisha wale vijana ambao wamejikatia tamaa huko majumbani, ambao wamekaa tu hawana kazi ya kufanya, lakini fani hii hapa ni rahisi, ambayo wanafanya wale waliomaliza darasa la 7, form 4, form 2, form 1, tunawakaribisha wote kujiunga na fani hii. Nashukuru kwa fani yangu ni mwitikio ni mkubwa na wanafunzi zaidi ya 30. Natoa mafunzo ya aina mbalimbali na tunashona nguo za aina mbalimbali, magauni, kaunda suti, suti zenyewe wale wazee wa makoti, ya nguo za mawaziri waheshimiwa pia tunakaribisha.
Hata mimi nikitaka masuti suti
Hata wewe ukitaka na kushonea baibu yako nzuri iliyo dela sijui nini,
takuja VETA mimi.
hamna shida, karibu sana. Vile vile tunatengeneza batiki za wamama, batiki za madela, pita, nani mitandio ya.
Ndio.
Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Batiki zipo za aina mbalimbali. Kuna batiki ya tie and dye, batiki za printi, kuna batiki za mshumaa, lakini ambayo sisi tunaitengeneza ni batiki ya tie and dye. Vile vile tuna print t-shirt. Ukiwa na nguo yako t-shirt una sehemu ya kupeleka, tunawakaribisha vile vile, karibuni sana.
Asante sana. Hapa katika kuzungumza kwako umezungumza wanafunzi waliojikatia tamaa ndio ambao wanakuja. Kuna sasa hivi tunaona wasomi wengi ambao wamemaliza masomo yao lakini hawana kazi, na tunaweza kusema labda kwa sababu hawakusomea kwenye ubunifu. Kwa kuwa kwenye ubunifu tayari unakuwa una kazi yako mkononi, usubiri kuajiriwa. Una neno gani kwao? Kwa sababu mimi naamini si kwa ajili ya waliojikatia tamaa.
Au fundi cherehani au ubunifu wa mavazi sio kwa yule tu alomaliza la 7 au shule ya msingi, vile vile hata alomaliza chuo kikuu, wewe mwalimu, kwa sababu hii fani ni rahisi tu, kwa sababu ukishajifunza kushona ni rahisi ukiwa nyumbani kwako unaweza ukaweka mashine yako ukajipatia hela, sio lazima ujitegemee kwenda labda kuvua samaki. Lakini ukiweka cherehani yako kwenye kibanda, unaweza kapita mteja akakupatia, nimzimbie kila kazi changu au nishonee nguo yangu. Kwa hiyo hapo kwa mtu yoyote, sio rahisi, sio nani, anaweza kujifunza mtu yoyote ambayo ya kama.
Tuzungumze kwa upande wa vijana wa Mafia kuhusiana na hili swala la ubunifu wa mavazi. Tunaona wengi ukizungumzia kwa upande yani, fundi cherehani, yani kama vile kitu fulani yani, kama sijui nikieleze vipi, lakini tuelezee umuhimu wake, umuhimu ambao hawa vijana ambao wamejitokeza wanachukua hii fani, unaona wapi watafikia?
Yaani kifupi fani hapa wanaidharau, wengi wanaidharau mtaani, lakini ni fani ambayo wanajipatia hela kirahisi tofauti na fani zingine. Ukija huku upande wetu, kwa upande wa Mafia uzuri wana mwitikio, lakini ndio hivyo, kuna maneno fulani, nimeenda kushona wakati huku mtaani ipo, au fani ambayo hata ina mimi mwenyewe naweza nikakaa kwenye kibanda nikashona, lakini sio hivyo. Ukija huku kuna bahati nzuri. Sasa hivi kuna shule nyingi ambazo kuna vyuo vingi ambavyo vimeanzishwa, kuna walimu wanaotakiwa na kuna mafundi pia wanaotakiwa. So ukija chuoni kuna bahati ya kupata au kuajiriwa kirahisi ukawa Umepata kazi kirahisi tofauti na ambao wapo mtaani, ambaye amesomea mtaani. Na tofauti na fani zingine. Mimi kama mimi nimemaliza mwaka jana chuo, bahati nzuri nilisomea ushonaji nikabahatika kuja hapa. Lakini ningekuwa nasikiliza maneno ya mtaani kwamba fani ambayo haina maana, ningekuwa nishakata tamaa, lakini sikukata tamaa, nimemaliza form 4 nikaendelea na ufundi ambayo nilijua kwamba kazi hii ni rahisi kwangu kujipatia kipato tofauti na kazi zingine.
Kwa hapa hawa wanafunzi ambao wamejitolea, wazazi wao, yawezekana wengine wamekuja kwa niaba ya wazazi, wengine wamekuja wenyewe kujifunza ushonaji hapa na ubunifu wa mavazi. Sasa tukizungumza kwa hao wanafunzi baada ya kumaliza hapa, nyinyi mnakuwa mnawasaidia vipi? Ikiwa tayari ameshamaliza mafunzo yake, ameshahitimu mtihani, kila kitu, nyinyi mnawasaidia vipi katika kuenda sehemu nyingine sasa kukabiliana na mtaa?
Okay. Tunategemea kwamba ukimaliza hapa tunategemea kupata mafundi wa hapa wenyewe kwa wenyewe. Sasa tukiwa tumeanzisha chuo afu tunaenda kutafuta mafundi nje ya Mafia yetu inakuwa sio nzuri. Tunategemea tupate mafundi kutoka hiki chuo, tunategemea kupata walimu kutoka hiki chuo. Sasa ni fursa kwao wao wanafunzi kujitahidi na kile ambacho kimewaleta wajitahidi tu kukiendeleza.
Kwa sasa una wanafunzi wangapi?
Na wanafunzi 30.
Wa kike, wa kiume?
Wa kike wapo 24, wa kiume wapo 6.
Hongera sana. Zungumza neno na wazazi wanaotuangalia kupitia YouTube channel yetu ya Haswa TV, hususan wazazi wa wilaya ya Mafia kuhusiana na suala hili la ubunifu wa mavazi kuleta watoto wao. Kwa imani yangu, Mafia kuna watoto wengi sana mtaani. Watoto wa 36 wanafunzi ni wachache sana. Wito wako kwa wazazi?
Wito wangu kwa wazazi nawaambia tu walete watoto wao mashuleni, wasiwache watoto wao wazagae mtaani, kwa sababu mtoto unapomwacha anajiingiza kwenye makundi mabaya kama vile kuiba, umalaya na mambo mengine kadhaa. Yaani kuepukana na mambo haya inabidi walete kwenye mafunzo haya yapo ya mafunzo ya muda ambayo anaweza akamleta ili kupoteza muda wake huku, ambaye anajifunza kitu cha maana ambacho kitaweza kumletea impact baadaye. Ila na si wazazi walete watoto wao wajifunze, hata sio long course wala hata short course wawalete, ili isionekane tu mtoto analalamika kwamba mimi sikusoma, sikufanyaje, wakati ili kuwepo short course na long course. Una uwezo wa long course wala hata short course. Ya fursa hizo zipo. Kwa hiyo tunawakaribisha sana walete watoto wao ambao wamemaliza la saba, sekondari, hata huko advance na chuo kikuu.
Asante sana. Sasa hivi madam, naomba unipeleke kwa wanafunzi ili tuone heka heka zao za ushonaji jinsi zinavyoendelea.
Tutaanza kwanza kuonyesha mashine ya printer ambayo tunatumia kuprinta t-shirt. Mashine yetu ni kama unavyoiona ile pale ambayo inatumika kuprinti ma-t-shirt. Kama unavyoiona vifaa vyetu vinavyotumika kuprintia. Kuna baadhi tu ya vifaa vingine vipo kama vile hapa rangi ya pigment hatuna. Kuna upungufu wa vifaa kadhaa, lakini mashine tunayo. Tunategemea kununua baadhi ya vifaa ambavyo havipo. Tunawakaribisha wale wanaotaka kuprint matisheti yao. Najua huko mtaani wana sare zao.
Ndio. Wana jogging yao.
Wale wa SACCOS wanakuwaga na sare zao, wana sehemu za kunani. Kwa hiyo tunawakaribisha.
Kwa upande wa kozi yako, kwa kumalizia, kitu gani hasa ama changamoto gani hasa unakabiliana nayo kuwamudu wanafunzi wako?
Changamoto ipo, changamoto kubwa upande wa vifaa. Tukiangalia hapa mashine hatuna mpaka sasa hivi bado hatujapata, lakini kidogo tukipata siku ya leo tumepata leo, tunajifunza siku ya leo inaisha. Changamoto ipo kwenye vifaa, special mashine, vitambaa hatuna, tepu tunazo, mikasi tunazo, ila sasa material sasa hatuna.
Neno lako kwa serikali, kwa sababu VETA ni serikali.
Neno langu kwa serikali, naomba wananchi wake wanaomba cherehani wajifunze ili waendeshe maisha yao ya baadaye. Kwa sababu hapa wamekuja kujifunza, asiondoke tu mtu anamaliza mwaka mzima hajajifunza, ajui hata kushona, sijui kudalizi hiki asijui.
Mzazi akienda kumueleza mzazi hapa, sasa ulienda kufanyaje? Sasa bora tu ungekaa nyumbani, umepoteza muda wako bure. Sasa bora walau atuletee miezi hii hapa tusukume sukume, walau mtoto aondoke na kitu cha kwenda kumueleza mzazi, walau ile yake simume, sikunitoa kumbe hela yangu nilitoa ile. Ya, tunaomba serikali sasa watusikie kwenye vifaa, hatuna vifaa, kifupi hatuna vifaa.
Imani yetu serikali imetusikia vya kutosha na vifaa katika chuo cha VETA Ndagoni vitafika kwa wakati ili wanafunzi hawa waweze kujifunza kwa vitendo.
Mwitikio ni mwingi sana. Nikiangalia madarasa mengine ni wanafunzi 10 na kitu 20, lakini japo wamepungua kutokana na ukosefu wa nini wa vifaa, wengine wakaamua kuacha, lakini walikuwa wanafika mpaka 40. Sasa hivi wamefika wapo 30, lakini natumaini serikali inatusikia, watuletee zile cherehani tuweze kufika mbele.
Kufika mbali zaidi. Asante sana. Kama nilivyowaambia wapenzi watazamaji wa YouTube channel yako pendwa kabisa ya Haswa TV, nimezungumza na madam, ameeleza mambo mengi kabisa na ameeleza baadhi ya changamoto zinazowakabili na mafanikio. Sasa hivi nimefika darasani kuangalia vitu kwa vitendo, ubunifu jinsi unavyokuwa. Nimefika hapa madam, asante kwa kunikaribisha. Sasa tunataka tuone, tunao wanaoangalia huko kupitia Haswa TV kwamba wanataka kuona VETA nini kinafanyika VETA Mafia. Kwa hiyo hapa tuone, tunaona tuko na kitambaa, tuko na mikasi, tuko na kila kitu kwa ajili ya kushona.
Katika kukata mavazi ya aina mbalimbali, sio tu kwa ajili ya suruali, yani nguo yoyote na lazima utumie vipimo, lazima uwe na vifaa hivi, mkasi, tape measure pamoja na chaki. Ya.
Asante. Hapa tunashona suruali, sketi.
Hapa tunakata suruali. Suruali ambayo ni ya practical. Ya.
Tunakata suruali jamani, tuangalie. Nani mwenye suruali tumuone anapimwa pimwa.
Huyu wewe msichana mfano
Tunaangalia jamani vitu kwa vitendo, vitu kwa vitendo. Wazazi mwalete wanafunzi hapa VETA, karibu.
Tujitambulishe.
Mnapima tu, sogeni kwa hapa ili kamera tuangalie vizuri. Watu waone hapa. Tunaanza na mikono au miguu? Suruali kiuno. Haya, twende.
Jinsi ya kupima suruali. Kwa kawaida kwa sisi hapa tunatumia inchi, sentimita za kupima nguo, yani kiufupi. Tunaanza kupima kiuno
Hapo hapo. Ingia na mkanda.
hapo hapo ni 91. Kiuno hiyo. Tunapima hips ni 94. Tunapima urefu
Hapo hapo.
kaa vizuri ni 89.
Mtazamaji, tumemaliza kupima. Sasa hivi tunaenda kukata kitambaa. Kupima kitambaa, tunapima kitambaa alafu tukate. Fundi wetu kama mnavyomuona, fundi twenzetu. Au jitambulishe kwanza fundi, karibu. Jitambulishe tu, mic na kukamata.
Kwa majina naitwa Aisha Makame Batawe.
Ndio fundi wetu.
Ndiyo.
Karibu twenzetu.
Kawaida kwenye suruali na vipimo vyetu tunatumia ni sentimita, ambapo tutaanza kwa kupima, tutatoa sentimita, yani huu mstari ni wa kiuno ambao tutatoa sentimita 3. Baadaye tutapima robo kiuno. Robo kiuno ngapi? Tutaweka tepu yetu tulipoishia ile sentimita 3 mpaka hapa ilipoishia. Baada ya hapo tutaongeza sentimita 3.
Baada ya hapa tutapima urefu wa suruali yetu.
Sentimita 4 naacha sentimita 4.
Huku juu tutaacha sentimita 4 kwa ajili ya belti, kwa sababu suruali yetu itakuwa na belti juu. Ila kwa suruali za plastiki utakuwa huachi nyingi ya belti.
Acha sentimita 4.
Urefu ngapi?
Urefu wa 80 mweke 90.
Tukishaika alama yetu hapa ambayo urefu wetu ni 90, tutaongeza sentimita 8 hapa. Baada ya hapo tutakuja tutafuta lisani, ambapo yani mvaaji suruali yake anavalia wapi. Kwa hiyo sana sana nakuaga anapimwa, yani kutoka anapoivaa suruali ni maeneo haya. Kwa hapa sisi tutamkadiria, tutamwekea 20. Badala ya hapo, tukimaliza hapo tunapanda sentimita 8. Alafu tutatafuta goti.
Baada ya kumaliza kujionea mambo kwa vitendo, sasa hivi tu pembeni yangu mkono wa kulia niko na mwanafunzi, lakini pia na kushoto niko na mwanafunzi. Lengo langu nizungumze nao, nitawakaribisha. Nitaanza na wa kushoto kwangu. Karibu, jitambulishe jina lako na kwa nini umefika VETA Ndagoni Mafia.
Asante ndugu mtangazaji. Jina langu naitwa Omari Mohamed Msuya na ni mwanafunzi wa long course ya ushonaji wa ubunifu wa mavazi. So nimeamua kujiunga na chuo hiki cha VETA Mafia kwa sababu nimeona opportunity na knowledge kubwa sana ambayo inapatikana katika chuo cha VETA Mafia. Wanatumia plaki sana ili mradi wanafunzi wao wakitoka watakavyoenda katika maeneo yao ya kazi au katika sehemu zao za field wafanye kazi nzuri. Kwa hiyo nikaamua kugailisha mawazo yangu ya kwenda kujiunga na chuo fulani hivi cha Duse, nikaona bora nigailishe nije VETA Mafia.
Sawa, umekuja VETA Mafia, lakini bwana wewe hapa kuna kozi nyingi zinatolewa. Kwa nini ushonaji na ubunifu wa mavazi?
Cha kwanza ni fani ambayo mama yangu mzazi amenishauri ni nini nisomee. Alafu cha pili mimi mwenyewe nilikuwa na hamu sana, nilikuwa na shauku kubwa sana kusomea ushonaji. Kwa hiyo ndio ni kazi ambayo nikiifanya itanipatia kipato na pia maisha yangu yatakuwa mazuri kupitia hii fani.
Vipi wana kule mtaani, yani da mwanetu kaenda kushona bwana, wana maneno gani wana mtaani?
Kwa kiasi kikubwa sana ni kazi ambayo haipewi kipaumbele kusema ukweli, hasa katika jamii yetu ya kimafia. Ni kazi ambayo ukifanya inaonekana unadharaulika, inaonekana kazi kama kazi ya kike, lakini for me nashukuru Mungu ni maneno yao siku hayakuwa kitu na hayakunipa chochote kile. Nilichoamua mimi na uamuzi wangu za kusomea katika hii fani, nikimaliza baadaye mbeleni wao wataona matunda kwa hii fani. Yes.
Matarajio yako baada ya kumaliza VETA hapa Mafia, matarajio yako ni yapi kwenye kujiendeleza na ubunifu huu?
Matarajio yangu kwanza, kwa mwaka wa kwanza kabisa nitaenda field. Nikishamaliza field yangu hapo ndo nitafikiria kama naendelee na workshop ambayo itakuwa mtaani au na mimi nichukue kitu ambacho nilichokipata hapa VETA Mafia nikafundishe wenzangu wengine katika vyuo vingine ambavyo vinapatikana hapa Tanzania.
Wilaya Mafia imeanza muda mrefu, viongozi mbalimbali wamepita, lakini tunaona awamu hii ya tano imekuwa ni Mafia ya kivingine, naweza kusema siko ubaya. Tunaona vitu vingi vimeletwa ikiwemo na VETA hii ya Mafia. Kwa sababu ulivyozungumza kama mwanzo ulifikiria kwenda Duse kwa sababu ulikuwa VETA Mafia haipo siku hizo. Zungumza na viongozi, neno la shukrani kwa viongozi wetu ambao ndio wapo katika nchi yetu ya Tanzania. Zungumza neno kwa kutujengea VETA iliyokuwa nzuri na leo mnapata mafunzo.
Cha kwanza kabisa namshukuru Mama Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kufanya maamuzi kwa kuchukua hela yake na kuamua kuwekeza katika VETA yetu, namshukuru sana. Na cha pili ni mbunge wetu Omari Kipanga kwa kuamua kufuata maagizo ambayo amepewa na Mama Samia ili mradi chuo chetu kijengwe, na Tunaahidi sisi wanafunzi tutamaliza kwa idadi ambayo tuliokuwepo na tutaenda kutoa elimu hii nyumbani na tutakapopangiwa katika field yetu za mwakani, Mungu akipenda inshallah.
Kwa kumalizia, kwa upande wako, zungumza na vijana ambao wanatuangalia kupitia Haswa TV kuhusiana na swala la ubunifu. Sababu tunaona sasa hizi kila mtu anapenda kupendeza, shughuli zimekuwa nyingi, ndio umechagua miongoni mwa wabunifu wa kuwapendezesha.
Kwa kuwashauri vijana wenzangu wa kike na wa kiume, huu sio muda wa kukata tamaa, ni muda ambao wa kukaa, wa kufikiria na kufanya decision nzuri katika akili yako. Unajua katika maisha, amini uamuzi wako. Usiamini maneno ya watu wengine, usifanye kitu fulani, hapana. Wewe kama umeamua uamuzi wako kuufanya, njoo VETA Mafia, chagua kozi ambayo unaipenda, whether ni long course au short course, ifanye. Mimi naamini kwa msaada wa Mungu itakupa matunda na itakuonyesha njia bora katika maisha yako. Asante ndugu mtangazaji.
Asante sana. Baada ya kumaliza na mshikaji ama msela huyu bwana, mimi hata hapa ndio itakuwa sehemu yangu. Karibu mtakuwa mnaniona nikipigilia kitu chochote ujue ni kimebuniwa kutoka VETA. Sasa hivi niko na mwanadada, mambo?
Poa tu, mzima.
Angalia kamera. Mimi niko mzima, niko fiti. Habari ya VETA Mafia?
Habari ya VETA Mafia ni safi.
Ujitambulishe jina lako.
Kwa majina naitwa Samina Suleiman Mushehe, ni mwanafunzi wa kozi hii ya ushonaji maarufu DSCT.
Kwa nini umechagua ushonaji?
Kwa sababu kuu kama mbili hivi au tatu zinazopelekea hasa nije kujifunza katika hii fani. Kwanza hii, kabla hujaajiriwa na serikali unajiajiri mwenyewe mtaani. Na ya pili ni kuajiriwa kwa kutumia serikali.
Awali wakati tunazungumza tumeona madam alivyokuwa anatuonyesha ubunifu mpaka mabatiki manini. Wewe umejipangaje baada ya kumaliza hapa?
Mimi nimejipanga kama sijaajiriwa nitoe nifungue ofisi yangu ya kujiendeleza mimi mwenyewe ili nifanye mavitu kidogo pale. Na kama nikiajiriwa na serikali ili niende kuwafundisha mavyuoni wenzangu.
Umejipanga.
Nimejipanga kwa hivyo ili tu inshallah Mwenyezi Mungu alifanikishe.
Elimu yako?
Elimu yangu mimi nimeishia hivyo darasa la 7.
Hapo hapo tunaona hususan kwa wasichana wa kisiwa cha Mafia, wengi wao wakimaliza darasa la 7 kinachofuata ni suna ya Mtume Muhammad, nusu ya dini, lakini wanaona kama dini kamili, hatukufuru, lakini iko hivyo. Sasa kwa upande wako wewe unawashauri nini vijana, wasichana wenzako ambao wako mtaani wamemaliza darasa la 7?
Mimi nimemaliza kwanza shule ya darasa 7 2018. Nikawa nazunguka zunguka tu mtaani, sina pa kukaa pa kushikilia. Kinachofuata hivi miezi 2024 hii kimetangazwa chuo ambacho ni cha VETA hii tuliokuwepo, ndio nimeamua kuja kujiunga. Hivyo basi nawashauri sana au napenda wa baadhi ya vijana wenzetu huku waje kujiendelezea ili maisha yasonge mbele.
Tumezungumza na mwalimu, miongoni mwa changamoto alizoeleza ni vifaa. Kwa upande wako ukiwa na wewe ni miongoni mwa wanafunzi, inakuathiri vipi kwa kukosa vifaa?
Ni kweli kabisa, maana muda huu tangu tumefungua tarehe 19 nadhani tumekuja kuripoti hapa 2024 hii mwezi wa pili, mpaka leo hii hatuna bado vifaa vya kutuendelezea.
Neno lako kwa serikali?
Neno langu kwa serikali, kwanza kabisa namshukuru sana Mheshimiwa Mama Samia Hassan Suluhu kwa kutupa upeo huu wa kuja kutufungulia chuo. Pili, natoa pongezi za dhati kwa Dr. Mheshimiwa Omar Kipanga. Tatu, na kama shukrani nyingine ziende kwa madam kutoka huko kwao alipo mpaka amefikia hapa kuja kutusomesha sisi. Ni kazi mzito sana kwa binadamu wa rahisi rahisi tu. Sasa ni shukrani tuwapongeze, au ni changamoto tulizokuwa nazo kama hivi mashine hizi hazijaja bado, ni changamoto. Wengine tulikuja wengi tu, ila wengine kwa kila siku tunavyokaa hivi semester bali semester watu wanapungua kwa sababu ya vifaa.
Kwa sababu ya vifaa. Tuzungumze na vijana. Serikali imani yetu imesikia na Itahakikisha vifaa vinaletwa. Tuzungumze na vijana, hususan hawa vijana wa kike waliomaliza darasa la 7, wapo tu kama umetueleza 2018 mpaka 24 ni muda mrefu, lakini ukaona VETA Mafia ni chaguo lako na ukaja unapata elimu. Zungumza na vijana wengi.
Vijana mimi nawashauri kama nawashauri waje hapa VETA Mafia. Kuna kozi nyingi tu za kuja kujifunza ili sana. Mimi nawapendelea sana mjikite sana katika ushonaji, maana hii kazi mnadharaulika sana mtaani. Mnaenda kufanyaje? Bora mngeshona tu kwa watu mtaani, lakini mimi nawashauri mje huku ili mkazo wa serikali nao wape mkono.
Asante sana. Basi wapenzi watazamaji wa YouTube channel yako pendwa kabisa ya Haswa TV, hadi kufikia hapa kwa upande wa kozi hii ya ushonaji na ubunifu wa mavazi hatuna la ziada kutoka VETA Mafia Ndagoni. Mimi ni Hadija Waziri, nyuma ni madam na wanafunzi wake, nyuma ya kamera ni director fundi kabisa. Hatuna la ziada, tunawapenda wote na ni washauri tu kama walivyozungumza. VETA Ndagoni Mafia ni chaguo la wengi. Kwa hiyo mnakaribishwa wale ambao mmeona mmekosa fursa, na hata kama una fursa huko, ujuzi kwanza, vitu vingine vifuate. Mnakaribishwa kuja form bei rahisi, hata ada pia ni nafuu zaidi. Kwa hiyo mnakaribishwa. Changamoto nadhani ni miongoni mwa maisha, bila changamoto naweza kusema haiwezekani. Kwa hiyo changamoto ndogo ndogo, imani serikali itasikia na itatatua. Kwa hiyo hususan kwa wale wananchi ama watoto wa Mafia, mnakaribishwa sana sana kufika VETA. Majengo ni makubwa,